Tibu inaonyesha kabisa anaelewa dhahiri kuhusu kifo cha mama yake. Hivyo hivyo kwenye kiti changu cha chifu akitokuwa salama. Mtabiri, kwa hii ndoto sielewi kabisa ina maana gani.
Ngoja nikuangalie kidogo nikusaidie, penginepo kutajalia. Kakubali. Huyu nakusaidia. Kwa hiyo sasa utanipa shamba gani?
Mtabiri wa himaya ya Dimoka, mimi ni chifu wako
Ndio.
na unafahamu fika
Sana.
mara ya kwanza ulinisaidia nikakupa shamba langu,
Ndio.
na katika hili ukinisaidia pia kuna shamba langu la kule mlimani lina eka 5,
Ndio. Sawa.
lile nitakupatia. Kuhusu hilo mtabiri wangu
Nashukuru.
usijali,
Nitakusaidia.
nisaidie.
Haya, asante. Haya, asante. Utanipa shamba mlimani yenye ukubwa wa ekari 5.
Haya uliyoona hapa leo usiyaongee kokote, na pia huu mwanzo na mwisho kuwepo maeneo haya muda kama huu.
Nani?
Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi sikujui sasa.
Tekeleza nilichokwambia.
Mjomba, vipi mbona mwaka unaishi afu sikuoni ukijishughulisha na kilimo?
Ndio mjomba. Ni kweli mjomba, mwaka unaisha na sherehe za mavuno zinakaribia, lakini mjomba, mimi tangu kitokee kifo cha mama yangu Mimi kulima siwezi mjomba. Naweza kaa ngaenda shamba nikalima hapa na pale naishiwa nguvu. Nalima hapa na pale kuishiwa nguvu. Unajua tena kuhusiana na kifo cha dada yako.
Ni kweli mjomba, lakini unajua mwaka kila baada ya mwaka ukiisha watu wanapeleka mazao kwa chifu.
Kimeniumiza sana.
Na usipopeleka mjomba, unajua adhabu za pale. Kwa hiyo nadhani mjomba utafanyaje?
Mjomba, mimi sijui cha kufanya. Na kutegemea wewe mjomba.
Sema mjomba, kuna wazo nimelipata. Twende kwa mtabiri. Alafu tutajua tutafanyaje. Yeye ndo atatupa mwongozo.
Ndio mtabiri ataeleweka vizuri na chifu. Atatusaidia.
Tukaongee naye mtabiri.
Kifo cha mamake Mtibwa kwa unakielewa?
Wala sikielewi.
Yaani mimi ndo kinanipa mawazo, unajua mawazo. Yaani unajua kaondoka ghafla ghafla.
Hata mwenyewe sijui kinanichanganya. Ila mimi nahisi kuna mkono wa mtu umepita.
Wewe tena. Hizo imani mbaya unajua.
Amna, niwe kifo cha ghafla ghafla hivyo. Sio kweli.
Kwenye imani yetu hii. Hamnaga mambo hayo bwana.
Huwezi jua.
Kwenye imani yetu kweli kuna mambo hayo jamani.
Hamna, huwezi jua.
Mimi naona kama kijiji chetu kimepoa sana.
Huwezi jua, tusijaji sana.
Tuondoke shoga yangu.
Sawa.
Bibi, leo nina jambo nataka nikuulize bibi yangu. Hivi unajua nini kuhusu Mtibu?
Mtibu sijui, na hata nikijua mimi sikwambii.
Sasa unaenda wapi?
Salama Tedia, vipi hali?
Eti ushapata fununu yoyote kuhusu kifo cha mamako?
Kiukweli sijapata. Sijapata fununu yoyote. Ila Tedia, nakumbuka kabla ya kifo cha mama kuna kitu ulitaka kuniambia, lakini uliishia kati baada ya kifo kile, ikawa hivyo tumepotezana mpaka sasa hivi. Hivi ulitaka kusema nini?
Ah, nitakwambia siku nyingine.
Kwa nini isiwe leo?
Amna, siwezi kukwambia leo, nitakwambia siku nyingine.
Sawa, kwa sababu wewe umesema siku nyingine, mimi nani nipinge? Sawa, haina shida.
Sawa.
Ila ingekuwa vizuri ungeniambia nijue jinsi gani ya kusaidia kama ni tatizo.
Swala sio tatizo, ila nitakwambia siku nyingine, wala usijali.
Sawa, haina shida.
Sawa.